Ndugu viongozi na ndugu wananchi, katika kuhakikisha watoto wote wenye umri wa miaka 9 hadi 14 wanafikiwa baada ya kumaliza au kumalizika kwa kipindi hiki cha siku 7, zoezi la utoaji wa chanjo ya HPV dozi moja litaendelea hadi Disemba mwaka huu ili kuwafikia walengwa wote wenye umri huo. Kuanzia mwezi Januari mwaka 2025, walengwa wa chanjo hii watakuwa ni wasichana wenye umri wa miaka 9 pekee, na kuanzia hapo chanjo hiyo itakuwa ikitolewa katika utaratibu wa kawaida kama chanjo nyingine, kwa Kiingereza mnaita routine immunization. Ndugu viongozi na wananchi, sababu ya mabadiliko ya ratiba ya chanjo hii katika kutoka dozi 2 kwenda dozi 1 ni baada ya matokeo ya tafiti za kisayansi kuthibitisha kuwa dozi moja ya chanjo ya HPV inatosha kutoa kinga kamili dhidi ya maambukizi ya kirusi cha HPV kinachosababisha saratani ya mlango wa kizazi. Aidha, naomba nitumie nafasi hii kuwahakikishia kuwa chanjo hii ni salama kwa matumizi na inaweza kutolewa pamoja na chanjo nyingine pale inapobidi bila kuathiri ufanisi wake. Chanjo hii ya HPV itatolewa shuleni, kwenye vituo vya kutolea huduma za afya na kwenye jamii. Ndugu viongozi na wananchi, katika kuhitimisha hotuba yangu, naomba nitoe wito kwa wazazi wote na jamii kwa ujumla katika mkoa wa Songwe kuridhia watoto wao wa kike wenye umri wa miaka 9 hadi 14 kupata chanjo hii kwa ustawi wa taifa letu. Chanjo hii kama nilivyosema hapo awali imeanza kutolewa hapa nchini tangu mwaka 2018 na hadi sasa hakuna madhara yoyote yaliyoripotiwa wala kuthibitika. Niwaombe watoto wetu mnaotakiwa kupata chanjo hii kutokuwa na hofu, kwani chanjo hii haina madhara na itawaweka salama ili msipate saratani ya mlango wa kizazi pindi mtapokuwa watu wazima. Nitoe wito kwa viongozi katika ngazi zote kuhamasisha wananchi kuwapeleka watoto wao kupata chanjo hii na kufuatilia na kuchukua hatua stahiki dhidi ya upotoshaji wowote utakaojitokeza. Ndugu zetu wanahabari mliopo, mtufikishie taarifa hizi kwa wananchi na chanzo cha kuwarudisha nyuma wananchi katika mpango huu muhimu wa serikali. Nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipowapongeza watoa huduma wetu katika zoezi hili ambao wanajumuisha wataalamu wa afya, walimu, watoa huduma ngazi ya jamii pamoja na viongozi wa kata, vijiji na vitongoji kwa kazi kubwa mnayofanya ili kuhakikisha watoto wetu wanapata huduma hii muhimu. Nimeridhishwa sana na mwitikio ulioonyeshwa katika siku ya kwanza ya zoezi hili, ambapo jana katika siku hiyo ya kwanza ya kampeni mmeweza kuwafikia na kuwapatia chanjo wasichana 33,568 wenye umri wa miaka 9 hadi 14, ambayo ni sawa na asilimia 29.8. Naomba niwatie moyo, muongeze kasi ili tuwafikie watoto wote wanaolengwa katika kipindi hiki cha siku zilizosalia. Baada ya kusema haya, sasa nipo tayari kuzindua zoezi hili la kitaifa la utoaji wa chanjo ya kinga ya dhidi ya saratani ya mlango wa kizazi katika mkoa wa Songwe. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki mkoa wa Songwe. Asanteni kwa kunisikiliza.